Haji Manara na Zailisa aliyekuwa mke wa Dulla Makabila inadaiwa kwamba wanatoka kimapenzi. Hizi ni tetesi ambazo zimeanza tangu usiku wa Waswahili ambapo Wasafi walikuwa wakimtambulisha msanii wao mpya D Voice. So ile siku kuna hii video ikawa imesambaa sana ikimuonyesha Haji Manara akiwa anacheza na Zailisa na namna ambavyo anamshika kumbambia kule na nini, kama jamaa yuko comfortable, yani sio jambo la mara ya kwanza, ameshamzoea kiasi hicho. Unajua kuna ile kwamba mtu amjazoeana, hata kama utamshika basi kuna kidogo utakuwa kuna stara fulani ama aibu fulani, lakini kwa kinachoonekana hapa ni watu ambao wamezoeana. Lakini pia kuna video ambazo zilianza kusambaa siku ya pili, zikiwa zinaonyesha siku ya tukio lenyewe Haji alikuwa akimvua viatu Zailisa, kwa sababu hapa Zailisa anacheza akiwa peku. Alikuja na viatu ambavyo ni virefu sana, vikiwa vimemziba mpaka juu kwenye magoti huku, lakini hivyo viatu vilivuliwa na aliyevivua ni Haji Manara. So ule ukaribu na hiyo treatment ambayo Haji alikuwa akimpatia kwenye hii event ya Waswahili, ndo hiyo ilileta maswali mengi sana na kuaminisha wengi kwamba pengine kuna maswala ya kimahusiano ya kimapenzi. Na baada ya hapo pia zikaendelea kuzungumzwa siku iliyofuata huko social media. Sasa watu wengi wamekuwa wakimwataki Dulla Makabila na RUSHAYNAH, wote wameingizwa hapa. Dulla baada ya hizi tetesi kuwa kubwa alishare tu picha yake kwenye page yake ya Instagram, alafu hakuandika chochote kile. Nikawa napitia kwenye comments, watu wengi sana wakawa wanamzingua pale na nini, na miongoni mwa watu ambao walikuja kumchokoza Dulla Makabila ni RUSHAYNAH ambaye alikuja kucomment kwa kuandika sijakuzoea hivi, sema kitu, akaweka emoji za kucheka. RUSHAYNAH naye unafahamu ni ex wa Haji Manara. So hapa yeye na Dulla wamekutana kwa sababu wote wametoka katika hawa watu wawili ambao sasa hivi inadaiwa kuwa wana mahusiano. RUSHAYNAH akiwa ni ex-wife wa Haji Manara na Zailisa akiwa ni ex-wife wa Dulla Makabila, au sio? So baada ya hayo yote kuendelea, Juma Lokole kuna interview yake akawa inasambaa kwa social media, akawa anazungumza kwamba Haji alinituma nimtongoze Zailisa. And then Haji baada ya Juma pia kuishia hiyo interview kwenye page yake ya Instagram alikuja kucomment kwa kuandika, ila we Juma, wallahi imebidi nicheke tu, unawezaje kutunga uongo kiasi hicho na upo mkavu kabisa. So Haji sijui kama anakataa hapa kukejeli tu kwamba ni kweli alimtuma ama vinginevyo, kwa sababu Haji pia unafahamu watu hawamwamini kabisa linavyokuja swala la wanawake. Sasa RUSHAYNAH amekuja kujibu mapigo, na hii ni baada ya Juma Lokole kuwa anamzungumzia sana, yani kwenye haya mazungumzo ya kapo hii mpya inayosemekana kuwa ipo kati ya Haji Manara na Zailisa, Juma amekuwa akimtaja sana RUSHAYNAH. RUSHAYNAH amekwenda kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story akaandika, mnalazimisha niongee, please put me out of your bull-ish, I beg. Mnajua kabisa you guys are not my type to argue with. Juma, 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 nitafute kama huyo bwana wako kakulipa ukaongee na media unitaje, mnikome wote, lakini mnanijua, haya nitafuteni. So hapa anawachana kwamba Juma aache kumuongelea, kama ametumwa atulie hivyo hivyo, au kama amelipwa basi aendelee kumchokonoa, kwa maana kwamba inawezekana akaja kulipuka na yeye awachane, aseme pia ya kwake moyoni. Lakini hapa anasema kwamba hawa kina Juma na wengine wote ambao wanazungumza sasa hivi kuhusiana na hii issue sio type yake, hata kubishana nao hawezi kwa sababu sio level zake, au sio? Hajaishia hapo, kuna hii nyingine alikuja kuiweka akaandika, unaweza ukahisi unaumiza watu roho, kumbe unajitia aibu, mtoto wa Kiislamu maalim kabisa, shame on you, mtu mzima kisheti kama una wazazi vile, hija unaenda kupiga picha badala ya kufanya toba ya kweli, astaghfirullah, mchafu hadi akili. So hili ni dongo kwa Haji Manara. Haji alishakwenda Maka kuhiji, picha zake pia alishare mwenyewe, ameenda huko na nini. Lakini pia kinachotokea sasa hivi RUSHAYNAH ni kama anamwambia kwamba unaweza ukahisi unaniumiza roho, kumbe unajitia aibu, mtu mzima kisheti. Anasema aibu, wewe ni mtoto wa Kiislamu maalim kabisa, shame on you, kama una wazazi vile. Haya ni maneno ya RUSHAYNAH ambayo ameandika akimchana Haji Manara kutokana na haya yanayoendelea huko social media. So RUSHAYNAH na wengine na Juma anavyozungumza ni kama wanafikiri Haji Manara anafanya hivi kumuumiza, au sio? Na ndio maana majibu yake yote haya yanakuja akiwachana wote, Juma Lokole ambaye anamtajataja sana pamoja na Haji Manara pia. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers.
Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.